Aposto mtarajiwa na yeye muda si mrefu anapakwa mafuta ya uaposto. Nimlete Aposto Paul naye dakika 3 aweze kuleta neno. Karibu Aposto Paul. Na mke wake Mama Paul, popote ulipo na wewe uje hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Paul. Na baba, niseme machache kidogo na nije kwenye neno. Mimi ni mzaliwa wa Dodoma na nimekulia kwenye familia maskini sana. Familia ambayo ilikuwa inaamini waganga, hata kama kuna malaria sisi tulikuwa tunaenda kwa waganga. Na mnamo mwaka 2014 Mungu akawa amenibariki, nikawa nimeitwa kwa Kaisari. Nakumbuka neno moja. Miaka hiyo nilikuwa sijui kama kuna manabii. Lakini jambo kubwa sana ambalo nilikuwa linanifurahisha sana pale pindi ambapo ninaumwa malaria, nikienda pale yule mtu akizungumza matatu kuhusu mimi, nilikuwa nabarikiwa sana. Nikapata kazi kuelekea mkoani Tanga. Miaka ile sisi tulikuwa tunajua kwamba Tanga ndio ngome. Na ndani mwangu nilishikwa na furaha, nikasema sasa nitahakikisha ninamaliza mpaka vigogo wote wa Tanga. Na lakini kikubwa sana ilikuwa natamani kufika mahali, na nilikuwa najua msaada ni waganga. Kuna baba mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi, akasema, bwana, najua umepata kazi Tanga, lakini natamani nije, kuna mtumishi wa Mungu nimemuona mkubwa sana. Mimi nilikuwa simjui. Akaja yule baba, nilikuwa na chumba kimoja. Kafikia pale tukaelekea kanisani. Kufika pale, yule alikuwa ni nabii. Yule baba akazungumza na yule baba machache, akasema huyu ni nani? Akasema kijana wangu. Akazungumza mengi kuhusu mimi, nilipenda. Nikasema ah, kumbe hata kwa Mungu wapo. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu mimi wa kuingia kwenye familia ya kinabii. Na makanisa yangu mimi tangu nikiwa Tanga, nimeenda Shinyanga mpaka hapa Dar, mimi napitia kwenye wingu la kinabii, la kitume na kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ukisoma kwenye Efeso 2:20 akasema tumejengwa katika misingi ya kitume na kinabii. Bwana asifiwe. Na ukisoma kwenye ile Nyakati wa Pili naamini 20:20 nasema ukimwamini prophet, Bwana Yesu asifiwe, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini sana Mungu ndipo utakapothibitika, lakini pia waamini manabii ndipo utakapofanikiwa. Mimi ndio msingi wangu huu. Kwa hiyo na mke wangu, huyu ni mke wangu anaitwa Angel Paul. Bwana asifiwe sana. Mungu amenibariki. Ni mtu ambaye Mungu alimleta kwangu kwa makusudi kabisa, lakini na mimi pia nashukuru Mungu kwa sababu ya zawadi hii. Naona hatua kwa ajili ya kwake. Naomba nisome andiko moja hili, baba, litakufariji na kukupa moyo zaidi kwenye kazi yako. Mwanzo 32:24. Tunaona Yakobo aliota ndoto au Yakobo alipata maono. Maono haya yalikuwa kama ifuatavyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka. Uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache, niache, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku baba ulifundisha somo ya kwamba maisha ni vita, lakini pia utumishi pia ni sehemu ya maisha. Na kama utumishi ni sehemu ya maisha, basi ujue pia utumishi ni vita. Bwana asifiwe. Najifunza sana kwenye ile andiko. Inawezekanika umemshika sana Mungu aliye hai, lakini kuna wakati wanadamu wanaweza wasione matunda katika damu. Wanaweza wakaona kuteguka kwa paja lako na wasione faida ya kumtumikia Mungu aliye hai. Lakini ninaona Mungu akimwambia Yakobo, kwa kuwa umeshindana na Mungu na umeshinda, na umeshindana na watu na umeshinda, akambadilisha jina akamwita tena nani? Israeli. Bwana asifiwe sana. Baba, ninajua wewe ni ukoo wa Ilunda, lakini naamini Mungu alipokupaka mafuta, Mungu alikutenga na ule ukoo.
Akakuingiza kwenye familia ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana umepitia magumu mengi. Inawezekana kuna mahali watu walikulalua kama ambavyo alilaluliwa Yakobo alivyoteguka. Inawezekana kuna watumishi wengine wakasema kwa nyumi hii aliyonayo labda angetumia vitu fulani angeweza kupata faida sana. Lakini ashukuriwe Mungu, Yakobo alivumilia kwamba hata kama watu wataniona mimi ni kilema, lakini mimi nimebadilishwa tayari. Mimi si kama wao tena. Watu wengine wanaweza kuona kama hujafanikiwa, lakini naamini mbingu zimekupokea na mbingu zimeachilia baraka ambazo hazitakuwa za kifani. Ninatamka kwenye madhabahu ya kitume na kinabii. Bwana asifiwe sana. Baba, mimi nakufananisha na mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu kuna vipindi alipitia. Kuna nyakati ambazo Yusufu alitengwa na ndugu zake. Kuna wakati Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Lakini kuna nyakati alisingiziwa uzinzi. Bwana asifiwe. Baba, nimekupima kwenye hivyo vyote. Ni kweli kuna nyakati umesema hata ndugu, hata kuna baadhi ya watu ambao walikutenga katika safari ya utumishi wako. Lakini kuna nyakati ambazo kuna mahali ulisimama ukaikataa uzinzi, na ndio msingi wa madhabahu hii. Nimekuona kwenye ile eneo umesimama vizuri sana. Kwa kama vile ambavyo Yusufu alipitishwa mpaka kuna mahali akatumbukizwa gerezani, na ni kweli nayo kuna kipindi Mungu alikupeleka mpaka pale Central. Ndivyo ambavyo nakufananisha na Yusufu, na ninaona kama ambavyo Yusufu alipita kutoka kwenye gereza lile akawa waziri mkuu. Ninaamini sasa hivi kuna kipindi tumefikia, tumetoka gerezani pale Central, kuna mahali Mungu ametuvisha vazi la kitume, kuna mahali Mungu ametuvisha vazi la kifalme, kuna mahali Mungu ametuvisha lile vazi la kiwaziri mkuu. Ninaamini 2022 kama Mungu aishivyo, ninatamka maneno haya kwenye madhabahu hii, mtembeo utakaotembea nao utakuwa ni wingu la kitofauti. Baraka ambazo zitashuka mahali hapa zitakuwa za kitofauti. Kwa nini? Tumetoka Central, tumekuja Mbagala Kuu, tunaamini wingu limebadilika, tunaamini mafuta yamebadilika, tunaamini viwango vimeongezeka, tunaamini mavazi yamebadilika. Tumevuliwa vazi la magereza, tumevalishwa vazi la kitume na kinabii. Baba, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu aliye hai, Mungu ambaye alimtofautisha Yusufu, ndivyo atakavyokutofautisha na wewe. Miaka 5 hii ni mbegu ya safari ya miaka mingine tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu tena ya miaka mingine, ninaachilia mafuta tena ya miaka mingine, ninaachilia wingu la kinabii kwa miaka mingine, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo Yakobo aling'ang'ania Mungu mpaka akateguka lile paja lake, ninakusihi mpendwa, mahali hapo ni mahali sahihi. Mng'ang'anie Mungu wa Prophet Jeremia. Ninaamini hata kama kuna wengine wataona ya kwamba hawaoni faida ya Mungu wa Jeremia, lakini amini ya kwamba Mungu wa Jeremia amekutofautisha. Mungu